Msodakta mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya Shajara, sehemu ya pili, nikiwa na dadangu hapa. Anasema kwamba sote tuna miaka sawa, lakini kwa kifupi tu aweze kueleza yeye ni nani na ametokea wapi, manake ananiambia kwa muda tangu azaliwe ameishi hapa, amelelewa hapa, amezalia hapa, kaolewa hapa. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Regina Wambui. Mi ni nafanya kazi hapa dumping site. Mi miaka yangu yote nimekaa dumping site juu home ilikuwa hapa Korogocho. Kuzaa nimezalia hapa. Niliingianga dump site 202. Msichana wangu first born akiwa na miezi 7. Nikafanya kazi huku, nikafanya, nikapata tu mzee huku.
Sasa Virginia, labda nikurudishe nyuma, ilikuwaje ukajipata Dandora? Maisha yalikuwaje mpaka ukasema wakati umefika sasa mi nije dump site?
Dandora. Sikukuwa kazi,
Ukiwa na miaka mingapi?
nilikuwa na miaka 15, 15. Sikuwa kazi, sikusoma ati nitaenda kutafuta kazi na huko nje. Sasa ilibidi, juu sasa unaona Korogocho ni hapa na hapa ni boma. Sasa tulikuwa tunatoka tu hapo Korogocho tunaingia boma.
Mbona kusoma Virginia?
Sikuwa na mtu wa kunisomesha juu mimi mamangu, mi tuseme tu kuanzia nikiwa mtoto, mi maisha yangu sijaikaa vizuri, ati ndasema ati nimekaa vizuri, nimelelewa vizuri. Maisha yangu ilikuwa tu ya hivi hivi tu. Juu mamangu kitu ya kwanza alikuwa mtu wa kukunywa pombe, kwa hivyo hakuwa na shughuli na mimi. Na ndio sababu ilisababishanga nikapata first born wangu nikiwa mdogo. Juu nilikuwa nakaa na shosho, mamangu hakuwa anashinda na mimi. Lakini baada ya hapo venye niliingianga boma, nikaanza kuingia boma, naingia na dhora chakula nikiwa na hiyo miaka 15, nikiwa na mtoto.
Ukiwa mdogo. Na ukamwambia shosho unaenda
Shosho alikuwa ananifukuza. Mimi hata nilianza kujikombolea nyumba nikiwa na hiyo miaka 15. Shosho alikuwa ananifukuza Sana ni alikuwa ananiambia mamangu ni mlevi nimfuate, na mimi naona badala ya kufuata mam, hata ilikuwa niingie nijiasolie.
peke yako mwenyewe. Kwa nini alikuwa anakufukuza?
Sasa nikiingia huku ni hustle, nipate kitu kidogo niweze kulea huyu mtoto wangu mdogo, huyu mtoto wangu first born.
So ulipata first born ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka 15.
Ukiwa kwa shosho
Nikiwa kwa shosho. Na bado hata nikiwa na hiyo mimba bado alikuwa amenifukuza. Nikuongeleshwa, aliongeleshwa na watu akanirudisha. Ndio nikazaa. Lakini baada hata ya kuzaa bado alinifukuzanga. Sasa nikaona tu vizuri niingie ni hustle, niingie huku ni hustle.
na mtoto wako mchanga.
Na mtoto hata nilikuwa naingia na yeye. Hiyo wakati kulikuwa na tumiti tumemea, tunakaa hivi tumiti. Sasa nilikuwa naenda namtandikia hapo, anakaa hapo na mimi nafanyia kazi mahali kaa hapa. Nikimaliza nachukua mtoto wangu nambeba, hata tulikuwa tunapitia hii daraja, tulikuwa tunapita kwa mto, kuna mto pale. Tulikuwa tunaingia ndani ya mto, tunapita hivyo kwa mto, naenda home.
So maisha yalikuwaje na mtoto mchanga kwa dump site?
Maisha ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu juu unaona ni mtoto wa msichana. Ilikuwa ngumu sana. Sikuwa naweza kumpeleka daycare. Nilikuwa naona badala ya kumpeleka daycare, wacha nikuje na yeye tukae na yeye hapa juu ile kitu hata napata ni kitu kidogo, sitaweza hata kwenda kulipa hiyo daycare. Sasa naona badala ya kumpeleka daycare nikuje tu nikae na yeye.
So alikuwa anakula nini, anaoga vipi?
Namuokotea tu hapa, mimi nguo kwa naokota hapa, chakula, hizo waru, kuna gari zinaingianga hata utaziona masaa zingine zikiingia. Nafuata hiyo gari ikienda ikiteremshwa, sitakosa hapo ndani waru, hata kaa ni 2 ama 3, mandizi, malenge, na nitaenda nipikie mtoto wangu. Mpaka unga ya uji nilikuwa naokota hapa na tulikuwa tunakunywa ikionja marashi. Unakorogea mtoto uji, unampea, lakini iko na marashi na iko na dudu.
Marashi.
Inanuka marashi na iko na hizi nani, hizi nini vigunyo. Sasa ilikuwa inabidi ukienda kunini kupika unachunga, tulikuwa tunachunga na kichungi. Hizo vidudu zinabaki kwa kichungi juu, unakoroga ile uji, ikiiva unapea mtoto, unamchongea, unaosha hizo waru, unampikia, unamkulisha na unambeba, namrusha kwa mgongo, tunakuja na yeye huku. Nikikuja nikidhora, nikiona kanguo kazuri, naeka. Naeka, nikienda home nafua. Nikifua atavaa. Naokota tu huku ndani pampers, unapata mtu alitumia pampers, hakutumia zote, amebakisha moja ndani ya karatasi. Unachukua, unaenda una nini, unafunga mtoto.
Na siku ile hakuna kabisa chakula, hakuna hizo diapers, unafanya aje?
Sikuwa nakosa chakula. Juu unaona nikisema nikuingia huku ndani hata kama sina pesa, mtoto atalala njaa. Atalala njaa. Nitapata mtu labda alikufanya ka shopping, akaona kama expire, Amefunga vizuri. Kuna watu wanafunganga vizuri by the way, hata ukipata hiyo kitu si chafu, unapata ameweka kwa nylon, juu anajua wale watu ile kitu kwenye wanaenda kutupa inaenda kufikia watu wengine. Unapata saa ingine kamchele hivyo kamefungwa tu vizuri, kaunga, ka shopping tu, hata kama ni tunusu tunusu, unapata kaunga, kamchele, kaskari, kachumvi hivyo na kasalad. Sasa unaona ukienda kufungua ile begi, unaona ukiona ni ka shopping we utatupa, utachukua weke kwa gunia yako. Nikienda nyumbani si unaona nitatoa, nitaenda niweke vitu zangu base, nirudi nibebe kale ka shopping kangu, unaona nitaenda napikia mtoto hiyo siku. Kwa hivyo siku anakosa.
So unaona kuna watu purposely wanaifanya hivyo wakijua kwamba hii inaenda kusaidia mtu.
Lakini kuna watu wanachanganishanga mpaka na yani unapata kuna watu si wazuri wanachanganishanga, hata kama mtu amejua hii kitu ni ime expired na anajua obvious itafikia mtu, unapata ameweka huko ndani always, ameweka pampers. Sasa hata hiyo unapata hata kama ilikuwa hivyo huwezi ichukua juu sasa imechanganyika na hiyo always na hiyo pampers.
Na chakula ambacho kwa kumpatia mtoto ilikuwa kiwezi kumdhuru,
Akiwa kuwahi kumdhuru.
hakuwahi gonjeka,
Hakuwahi gonjeka. Mtoto wangu hakuwahi gonjeka, alikuwa tu na hata alikuwa na nini afya mzuri kabisa.
so maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea, akaendelea. Huyo mtoto wa kwanza nilizalia home. Wa pili venye niliendelea tu kufanya kazi huku nikapata mzee. Akanioa. Sasa tulikuwa tunakuja huku na yeye pia. Oh. Tulikuwa tunakuja na yeye pia huku. Yeye akidhora pale na mimi nadhora hapa. Akipata kanyama pale anaeka tusmoki, anaeka. Na mimi nikipata kakitu hapa pia naeka. Tukitokea home, tukitoka tukienda home, hizo ndo tutaenda tupike, tukule. Tukakaa nikapata mtoto wa pili. Niko na watoto watano. Nikapata kijana wa pili. Kijana wa pili pia yeye vile vile nimemlelea hapa. Sikuwa napeleka watoto wangu daycare. Wanakuja nao, nikisema ni kuingia kazi namwacha na watu pale. Naingia kazi na mimi nikiingia naingia natoka. Mtoto wangu akakuwa mkubwa, ikafika wakati wa kwenda shule, huo kijana. Akaenda shule lakini alirudi baadaye akakataa shule. Alikatalia class 6. Alikuwa anasoma hapa Ndururumo. Aliingia, alianza sasa, pia alianza kuingia huku boma. Venye alianza kuingia boma akaanza kutumia mihadarati, akakuja akaacha shule.
Na hao wengine wako sawa.
Hao wengine wako sawa. Huo mwingine, kuna mwingine ako shule, kuna wawili wako shule na kuna aka kadogo. Aka kadogo na kujanga nako hapa. Hata hapa wananiitanga Mama Kasraga ama Mama Ukelo.
Na ukipata ujauzito unaenda kujifungulia wapi?
Si Tumaini. Pale peko na usi inajiita Tuma.
Mnapata usaidizi wa vipi wa kwenda kujifungua?
Unaenda wanakujanga huku wanatafuta wale wamama wajawazito, wanawachukua, wanaenda wanawarejista kama ni Mtiba. Hiyo Mtiba inakusimamia kuzaa bure, clinic pia bure.
Ehe, na ni changamoto gani ambazo wewe unazipitia wewe kama mzazi ambaye unasema umelelewa hapa, umeolewa hapa, umezalia huko?
Changamoto ni mingi juu kama kitu ya kwanza, saa ingine naweza kuwa nimeenda huko ndani kufanya hiyo kazi. Gari ikiteremshwa, labda chupa iteremke, ikuje nikate. Unaona ni changamoto. Bado unaona hizi moto zinawaka huku. Kuna mahali unaweza enda ukanyange, ukizani ni jivu, hiyo jivu chini kwa moto. Ukikanyanga ile nyama unaiacha hapo. Changamoto ni mingi. Kama hizo sasa, na saa ingine kukohoa juu ya hiyo moshi.
Na wewe mwenyewe masaibu yako ambao wewe ushaipitia personally wewe mwenyewe ni masaibu ya aina gani?
Masaibu. Mimi yenye nimeshaipitia ni kama sasa hiyo saa ingine kama kuna siku nilichomeka, unaona hapa? Kuna siku nilichomekanga hapa hii mkono na ilikawia sana kabla ipone. Sasa ilikuwa masaibu juu unaona sasa singeweza kuja kazi, alafu na yeye mzee kwa saa hii alitokanga huku. Sasa anatafutanga kazi ya mjengo, kwa saa hii hayuko kazi. Sasa unaona sasa hapo ndipo sasa njaa ilianza. Sasa juu sasa unaona yeye haendi kazi na mimi siendi kazi. Sasa unaona itabidi wale watoto walale njaa.
Na ni mambo gani ambao au wenzako wanapitia ambao nyote mnapitia kwa ujumla?
Sisi wote hiyo tu hiyo kuumia. Kuumia sana sana. Unapata saa ingine mtu kama saa kukinyesha huku kuna kuanga kuna slide sana na hizi gari. Unaona gari ikienda na labda ulikuwa unapita unateleza.
Bahati mbaya ile gari inakukanyaga. Unaona ikikukanyaga sasa hiyo ni masaibu. Juu sasa hiyo kitu ya kwanza ikikukanyanga utakuja kazi, utakaa kwa nyumba.
Na on a normal day, kwa siku tu ya kawaida, asubuhi yako inaanza vipi mpaka jioni unalala?
Asubuhi mimi nikiamka kama kawaida na kujanga, naingia pale na change. Kuna pale changing room, navaa hizi gwanda, nguo za kazi, na ngoja kazi ingie, naingia, nafanya kazi. Tuseme mchana inakuanga mzuri juu sikosangi, unapata hata kama utapata pesa mingi, utapata kakitu ka kwenda kupea watoto. Watalala njaa.
So ukisema magwanda, so si ati mmelazimika kuvaa nguo hizi, but ni kazi ndio imewalazimu.
Ni kazi, ni kama tu mimi naichukulianga ni kazi kama tu venye ule mtu ameandikwa kwa ofisi anafanyanga. Juu mimi hadi zangu nofua. Na kwa tu nimeheshimu kazi yangu, juu zangu mimi nofua, hata nilikuwa nimezifuata ziko pale bado kwa kamba sijazianua. Nofua ndio nikikuja navaa kitu mzuri hata mimi nasikia poa juu niko kazi. Hii ni kazi, ndio kazi yangu nafanya, na jioni hapo ndio ndatoa unga ya kupelekea watoto wangu. Kwa hivyo nasikia mchana ikianza, itafika usiku hata kama sina hata kama ni hiyo 200.
Na kwa wale ambao wanaona kwamba hii si kazi, wana mistake, wanasema kwamba labda ni chokora, ungependa kuambia nini?
Enyewe bado kuna watu wanadharau wingi chokora, lakini bado chokora ni watu. Na chokora ni binadamu. Kwa hivyo wasituonange ati tumevaa hivi gwanda, ati unapata mtu anakutusi ama anakuchukulia. By the way, kuna mahali unaweza enda hadi watu wakuondoke kwa njia. Waseme huyu chokora hata anaweza kunyang'anya. Na sasa hata una aibu ya kunyang'anya mtu. Ni kutembea tu unatembea unasikia anakuambia huyu hata anaweza kunyang'anya. Huyu amuondokee kwa njia. Sisi chokora ni watu na pia si bado ni binadamu, na bado hii ni kazi kama ile ingine. Kama ile ingine watu wanafanya na huko nje, hii ni kazi.
Kuna kitu gani ambacho wewe ambayo hii unasema ni kazi yako, wewe mwenyewe hupendi,
Oh, sasa hiyo saa zingine kuharasiwa, saa ingine unapata mtu anakutukana tu hivyo bure, umepita tu hivi mtu amekutusi, unasikia roho yako imeharibika. Ndio saa zingine watu kupigana juu watu wanapigananga sana huku. Unapata mtu wanaulizana tu kitu kidogo, unapata mtu ameshachukua chupa, ameshagonga ule mwingine. Mi sipendangi hivyo.
na vitu ambavyo mmeona nyinyi wenyewe?
Sasa ndio kama hizo, unapata umeona, unaona mtu amegongwa sana, anakata ni kama wamepigana, amegongwa na chupa saa ingine unapata mtu ni kama amekufa, unaenda unamsaidia, yani unajionea, yani unaona maneno mingi sana.
Na wewe maisha yako ulikaa ukadhani kwamba siku moja mimi nitakuwa kazi zangu ni kuja kwa dump site, ama ni kitu ambacho wewe pia ulipenda, ama sio kupenda kwako?
Penda kwangu. Ni maisha venye ilinisukuma.
Lakini
Alafu unajua mimi kwetu, mi sina sister, sina brother na sina mama, sina ndugu. Kama sasa shosho yangu mwenye nakwambia alikufa. Venye alikufa, masista za mamangu walikuja wakanifukuza. Mimi na watoto wangu wakanifukuza. Wakaniambia nitoke, wili ya shosho yangu haijaandikwa ati kuna mahali mimi, kuna mahali, kuna kitu niko nayo hapo. Kwa hivyo mimi nikabebana na nikatoka, nikabebana. Venye shosho yangu tu alikufa, nikamzika wiki moja ndio walikuja wakaniambia shosho alikuwa ameandika will na hakuna will ilikuwa imekutaja hapa. Kwa hivyo wewe kitu nitakupatia, ati nitakupatia miezi 3 uko umetafuta nyumba. Na mimi nikamwambia hata sitatafuta hizo, sitakaa hizo miezi 3, acheni nikatafuta nyumba niwaondokee. Mimi nilibebana na watoto wangu nikawaondokea, na ndivyo nilikujanga sasa nikaenda huko phase 4.
Na hujawahi rudi tena?
Sijawahi, hata sijawahi penda, wapenda wako tu, lakini sijawahi wapenda.
Na shosho alikuwa ameacha mali?
Shosho alikuwa na mali juu kuna ingine Korogocho na kuna ingine Raunda. Lakini sasa unaona hao watoto, sasa hao sister za mamangu na brother za mamangu ndio sasa hao ndio wako kwa hizo mali. Mi walinifukuza, mi nikatoka na nikaenda. Nikawaachia.
Na wakati mwingine unatamani kwamba labda mngepatana na familia yako. Saa ingine maisha inakupiga hapa, unasema laiti ningerudi nyumbani.
Mi hata kitu ningesema, mi hata hao mi sikuangi nimewatambua. Juu kama wanaweza amua kunifanya hivyo, si hadi kuniua tu wangeniua, mi na watoto wangu. Mi kitu nasemanga, unaona mamangu alikuwa na mtoto. Alikuwa na mtoto mwingine msichana. No msichana, mzee mwenye alikuwa amemuoa, juu venye waliachana na babangu, unaona angeolewa juu bado alikuwa mdogo. Venye aliolewa alizaa katoto kengine kamoja kasichana.
Venye alizaa kasichana wakakosana nao bwana nao mwanaume alikuwa Mtaita. Wakakosananga nao mwanaume. Huyo mwanaume akangoja mtoto afikishe miezi 9. Alikuja akaacha amedunga mamangu kisu, mamangu amezirai na akabeba ule mtoto. Kutoka hiyo siku mpaka wa leo sijaiona sister yangu. Hata sijai sikia ati ananitafuta, sijawahi.
Anaitwa nani?
Nilikuwa najua anaitangwa Betty.
Miaka mingapi hujamwona dadako?
Ilikuwanga kutoka 1994. Sijai, akiwa na miezi aliendanga akiwa na miezi 9, hata hakuwa anajua kutembea vizuri.
Alienda Taita.
Alibebangwa akapelekwa Taita na huyo mwanaume. Mpaka wa leo. Sasa sijui ama anakuanga hai ama akuangi, sijui hadi.
Sura yake pia huwezi itambua.
Sura yake labda nilikuwa na picha yenye wamepigwa na babake na kuanga nayo kwangu. Nilikuwa najua anaitangwa Betty. Sasa sijui ama hiyo nyingine ilikuwa inaitwa Betty Mao, sijui ama ni ya kabila yao ya huko kwao, hiyo ya pili sijui. Lakini nilikuwa najua anaitangwa Betty.
Unatamani wewe umemwona?
Naweza taka kumuona sana. Si hata nijue hata niko na familia sasa. So unajua nakaanga hivyo nikaa sina familia, najuanga familia yangu ni watoto wangu na bwana yangu. So unaona hata nikamuona naweza furahia. Yeye kama sister yangu, nione kumbe niko na sister. Juu sasa sijui ama alikufa ama ako hai.
Wakati mwingine watoto huwa wanakuuliza, mama, familia yako ni gani?
Watoto wangu, unaona hiyo maneno yote ikifanyika, watoto wangu watatu walikuwa wanajua. Juu sasa kama hiyo kufukuzwa walikuwa wanajua. Sasa kanye kako kanajua ni aka third na aka fourth. Juu aka fourth nimekuja kazalia huku. Sasa hao tu wawili ndio hawajui, lakini hao wote wanajuanga mimi sinanga familia au ndio familia yangu. Juu hata nao walikuwa wananiambia, "Mam, ulifukuzwa na mama Shiko?" Naambia yes, tulifukuzangu. Lakini hata msichana wangu alikuwa ananiambia, "Mam, wewe jipe nguvu, labda hapa mahali tuko. Hapa mahali tuko, labda hapa ndio baraka zako zimefungwa. Labda ukitoka tuende na huko nje baraka zako zitafunguka na tutaishi." Na mimi namwambia ni sawa msichana wangu, juu unanipatia nguvu, iko tu sawa, iko tu sawa.
Ushaitamani wakati mmoja kutoka katika eneo hili, useme uanze maisha eh?
Naweza tamani sana. Nikapata tu biashara, nikapata tu do niweke biashara, mimi naweza saa ondoka tu boma.
Hiyo do ni pesa ngapi?
Do ni kitu kama naweza taka kuweka hoteli.
Ya kuuza tu chakula.
Ya kuuza chakula.
Na kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, tuseme ameweza kuguswa, maanake umesema wewe maisha yako yote hujui mahali kwingine,
Sijui mahali pengine yake. Mimi hadi imagine unaweza nitoa hapo nipeleke tao niache nipotee. Mimi najua kutoka phase 4 nakuja naingia boma, natoka hapa naenda phase 4. Sijui zaidi ya hapo.
unajua tu dump site, harufu nini haikusumbui, moshi.
Dumpsite tu peke yake. Hainisumbui. Iko sawa tu, lakini saa zingine moshi inafanyanga saa zingine mtu anakuwa na homa, unakohoa juu na vumbi, lakini tunarudingi tu tunapona.
Hapa ndio mahali pekee mnapopategemea.
Hapa tu.
Na kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, labda ningependa tu uangalie katika ile kamera, uongee na yeye, umwambie maisha ambayo unayopitia kwa hivi sasa na ungependa usaidizi gani, na endapo una simu pia utaweza kutoa nambari yako ya simu kwa yule ambaye ataguswa na kisa chako.
Mimi ningependa kuambia huyu mtazamaji ananitazama, kama angeweza tu kunisaidia tu nipate tu pesa tu ya biashara, mimi ningeweza kutoka hii boma. Aweze tu kunisaidia, ningeweza kufanya. Mi by the way najitumanga, napenda kujituma sana. Sijazoea kukaa chini. Kwa hivyo nikapata tu pesa ya kuanzisha biashara, naweza anzisha biashara na naweza toka boma. Na Mungu anaweza mbariki sana. Wote mwenye ananitazama, anaweza taka kunisaidia.
Kuna wengi wanasema kuna nafasi, labda kuna wengine wamesema wanataka maisha haraka haraka, wanaweza kuwa wezi, wafanye uhalifu. Je, ni kitu gani ambacho kinakuzuia wewe unasema mimi siwezi fanya vitu kinyume na maadili?
Kwa sababu niko na watoto wananiangalia juu. Sikatai, unaweza sema unataka kufanya hiyo wizi. Hiyo wizi utatoka hapo uende uibe ama ufanye nini? Uende uwawe. Watoto wako utawaachana nani? Na unaona mimi sina familia. Nitaacha watoto wangu wakiteseka. Siwezi nikakubali. Sasa kitu muhimu kwangu ni kufanya kazi, ni kule jasho yangu. Na nifanye na bidii ndio nilea watoto wangu hata nao wakuwe wakubwa.
Na nambari yako ya simu?
Namba yenye mtu anaweza nipata nayo 07 42 138 254. 48 07 42 138 254.
Inasoma jina gani?
Inasoma Cyrus Kibira. Mzee.
Naam, karibu sana mtazamaji. Kama uliweza kusikia kisa cha udada, anatamani kwamba aweze muona dada yake, na pia angekuwa na nafasi nyingine basi angefanya mambo mengine, lakini yeye anafikiria watoto wake. Watoto wake ndio kila kitu chake. Anasema endapo atapata nafasi ya kufanya biashara ndogo ya kuuza chakula, ya kuuza mboga, basi itakuwa ni sahali kwake na familia yake, kwani sio maisha mazuri wanaoishi katika jaa hili la Dandora. Mtazamaji, kwa yule ambao umeweza kupata nambari yake, ndio iko kwenye runinga kwa hivi sasa, tumsaidie dada huyu atoke katika lindi hili. Mtazamaji, kwa hivi sasa napumzika kidogo, lakini kama ilivyo ada ni wakati wa kubanjuka. Tunasema leo tunabanjuka katika eneo hili la Dandora tukiwa na Dandora Dance Kids, kama nitakuwa nimewataja vizuri. Wanasema kwamba amini usiamini mtazamaji, familia yao, kina mama kina baba wote kazi yao ni hapa, lakini wanasema badala wao kukaa bure bila kazi yoyote, baadhi ya vijana ambao walikuwa katika sakata kipindi cha Citizen TV walisema kwamba wachukue muda wao pia wawasaidie watoto hao wa kike, angalau pia wanoe noe taaluma zao za upande wa masala ya densi. Baada ya muda usio mrefu utaungana nao mtazamaji, upate kuwaona, upate kuwajua, pia wao wanahitaji usaidizi wako. Usiende mbali.